بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwanan illa ala dhalimin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za salamu na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na wakaribisheni ndugu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya dini ya Kiislamu, ambapo leo hii tutaangalia sura ambayo inaangazia Qur'an au kipengele katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu ambalo linaangazia masala ya Qur'an, na hususan leo hii tutaanza na kidato chetu cha kwanza kwa kuangalia sura hii na mada mbalimbali zilizopo katika sura hii. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwakaribisheni nyote tuwe pamoja katika somo hili, wale wanafunzi wa kidato cha kwanza, lakini pia kwa wanaofuatilia vipindi hivi katika somo letu hili la elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa jina mimi ni Mwalimu Jaafar Adam, naomba tuwe pamoja hadi mwisho biidhnillahi taala. Katika muktasari wa kidato cha kwanza, mwanafunzi wa kidato cha kwanza amepangiwa mada zifuatazo ambazo anatakiwa azifahamu katika kipengele au katika sura hii ya somo la Qur'ani. Mada ya kwanza, anapaswa kuifahamu Qur'ani kwa maana, lakini vile vile anatakiwa afahamu majina mbalimbali ya Qur'ani, lakini kadhalika vile vile afahamu historia ya kushuka kwa Qur'ani. Vile vile mwanafunzi wa kidato cha kwanza anatakiwa aweze au afahamu mawasiliano kati ya Allah na wanadamu. Kadhalika vile vile, kwa mujibu wa muktasari huu wa kidato cha kwanza, anapaswa kufahamu ujumbe wa wahai wa kwanza kumshukia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika vile vile mwanafunzi wa kidato cha kwanza anapaswa afahamu mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika sura mbalimbali zilizochaguliwa kwa ajili ya kidato hiki cha kwanza. Afahamu mafunzo, kadhalika vile vile afahamu tafsiri ya hizo sura mbalimbali zilizochaguliwa, ikibidi pia aweze kuzihifadhi. Na jambo la mwisho, afahamu misingi. Mwanafunzi wa kidato cha kwanza anapaswa afahamu misingi ya kuifahamu Qur'an, kiwemo hukumu za usomaji wa Qur'ani na mengineyo ambayo tutaangazia tutakapofika katika vipengele hivyo. Haya ndiyo mambo ya msingi au mada kuu ambazo wewe kama mwanafunzi wa kidato cha kwanza unapaswa uvifahamu katika sura hii au katika kipengele hiki cha somo la Qur'ani. Tukianza na mada ya kwanza ya kuifahamu Qur'ani, tutatoa maana ya Qur'ani kilugha, kadhalika vile vile tutatoa maana ya Qur'ani kisheria. Kilugha neno Qur'ani maana yake ni nini? Kadhalika vile vile kisheria neno Qur'ani maana yake ni nini? Ni vizuri ukafahamu katika muktadha zote mbili. Kilugha tunasema neno Qur'ani lina maana mbili. Kwanza lina maana ya kusoma.
Kusoma. Neno Qur'ani kilugha maana yake ni kusoma. Kadhalika vile vile kilugha neno Qur'ani maana yake ni kuweka pamoja au kukusanya pamoja, ndiyo maana ya neno Qur'ani. Kwa hiyo tumeona maana ya kwanza ni kusoma, lakini maana ya pili ni kuweka pamoja au kukusanya pamoja. Hii ni kilugha. Ama kisheria, ambayo hasa ndiyo ambayo mwanafunzi tunapaswa tuidadavue kwa undani, kwamba tunasema Qur'ani lina maana ya neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala lililofunuliwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ambalo kulisoma ni kitendo miongoni mwa vitendo maalum vya ibada. Kwa maana kuisoma hiyo Qur'ani ni jambo linampendeza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni miongoni mwa vitendo bora kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya neno Qur'ani kisheria. Sasa kutokana na maana hii ya neno Qur'ani kisheria, tunapata mambo yafuatayo, au tunaweza tukanyumbulisha maana hii ya kisheria tukaidadavua katika mtazamo au vipengele vifuatavyo. Kwanza, Qur'ani ni neno la Allah. Maana yake tunayoipata kulingana na tafsiri ile ya kisheria ni kwamba Qur'ani ni neno la Allah na si neno la mtu mwingine, wala si neno la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyodai wale maadui na wapinzani wa Qur'ani, wanavyodai kwamba Qur'ani ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wanatoa hoja zao mbalimbali. Na insha Allah katika mfululizo wa vipindi hivi katika kidato cha tatu tutakuja kuangazia hizo hoja za maadui wa kitabu hiki cha Qur'ani na udhaifu wa madai hayo. Kwa hiyo tunapata katika tafsiri kipengele hiki cha kwanza kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala na siyo neno la mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wanavyodai hawa wanadamu au viumbe wengine. Jambo la pili tunaloweza kulipata kutokana na tafsiri ile tuliyotoka kuifafanua ni kwamba hii Qur'ani ni neno la Allah lililofunuliwa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba katika ile elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomjalia mwanadamu, basi hii Qur'ani ni sehemu ndogo tu katika hiyo elimu yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuwafunulia viumbe vyake. Ni katika elimu ndogo. Tunafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni alim, ndio mjuzi wa kila kitu. Katika hiyo elimu kuna ambayo amemfunulia mwanadamu, na katika hiyo elimu aliyomfunulia mwanadamu, basi hii Qur'ani ni katika hiyo sehemu ndogo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafunulia waja wake ambao ni wanadamu. Kadhalika vile vile, kulingana na tafsiri ile ya kisheria, tunaona kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala lililofunuliwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukifuatilia katika mafunzo ya Kiislamu ni kwamba vipo vitabu vilivyotangulia kabla ya hiki kitabu cha Qur'ani, na vile vitabu vinaitwa ni ufunuo. Ingawa ule ni ufunuo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatuviiti ni Qur'ani. Kwa hiyo ili iwe ni Qur'ani, kwanza iwe imefunuliwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja sasa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio Qur'ani. Kwa hiyo vipo vitabu vingine ambavyo vilifunuliwa kwa Nabiullahi Ibrahim, vipo ambavyo vilifunuliwa kwa Nabiullahi Musa, Nabiullahi Daud, Nabiullahi Isa, Allah warehemu wote, rehma na amani ziwashukie wote. Hivyo tunasema navyo vimefunuliwa, lakini hatuziiti Qur'ani. Qur'ani ni ile iliyofunuliwa moja kwa moja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hili ni jambo lingine ambalo tunalipata kulingana na kuifahamu maana ya Qur'ani kisheria. Tufahamu vile vile utukufu wa Qur'ani haupo tu katika ile maana yake, kwamba tunaposoma Qur'ani Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, au alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Tunaposema kwa hatumaanishi kwamba utukufu wa Qur'ani upo katika zile maana ya hizi aya, bali vile vile hata huku kutamka maneno ya Qur'ani ni jambo tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunasema Qur'ani lipo katika utukufu kimaana na kimaneno ambayo yamefunuliwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tunasema kwa kuisoma Qur'ani ni kitendo cha ibada ambacho mtu analipwa kutokana na ibada aliyoifanya ya kusoma Qur'ani. Ingawa manufaa ya Qur'ani yenyewe yatapatikana tu kwa kuielewa hiyo Qur'ani pamoja na kufuata ujumbe ulioko ndani ya hiyo Qur'ani. Hili nalo ni muhimu tulifahamu katika kuitafsiri neno Qur'ani kisheria. Kwa ujumla tunasema Qur'ani ni kitabu chenye aya 6236 ambazo zimo katika sura 114 na zimegawanywa katika juzuu au mafungu yapatayo 30. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa vipindi hivi, tunasema kwamba Qur'ani humuongoza mwanadamu kukiendea kila kipengele cha maisha yake ya binafsi, kadhalika vile vile na maisha katika jamii anamoishi. Qur'ani mbali na kumuongoza, lakini inampa hoja mbalimbali zenye mashiko dhidi ya wale wanaoipinga hiyo Qur'ani. Mbali na kumuongoza, lakini inampa hoja mbalimbali za mashiko za kuweza kuwaradi wale ambao wanaipinga na kuipotosha hii Qur'ani. Katika kuonyesha uwezo wake katika kumuongoza mwanadamu katika kila kipengele cha maisha, yafuatayo ni majina mbalimbali ya hii Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yenyewe ameisifu kwa majina mbalimbali. Vizuri pia tukayafahamu majina mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa hii Qur'ani, sifa mbalimbali ambazo zimepewa ndani ya hii Qur'ani. Kwa maana Qur'ani ina majina tofauti tofauti, na ndiyo ambayo tutayaangazia katika undani wa kuifahamu Qur'ani. Jina la kwanza ambayo tunaweza tusiyataje yote, tukakatisha mengine tukaja tukaeleza katika vipindi vinavyofuata, lakini jina la kwanza tunasema ni Kalamullah. Kalamullah yani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yote ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanatoa mwongozo kwa walimwengu wote kupitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa njia ya wahai kupitia kwa malaika Jibril alayhi salam. Haya tunayapata wapi? Katika Qur'ani sura ya 9 aya ya 6 limetumika neno kalamullah kwa maana ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni mwongozo kwa walimwengu wote kupitia kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya wahai kupitia kwa malaika Jibril alayhi salam. Katika hii sura ya 9 tafsiri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Allah, basi umlinde asikie maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika matini limetumika hata yasma'u kalamullah, mpaka wasikie Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika aya hii limetumika neno kalamullah kwa maana ya maneno ya Allah. Hii Qur'ani ni kalamullah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama mmoja wa shirikina akikuomba umlinde, yani kwa maana ili asikie maneno ya Allah, basi umlinde hata yasmau kalamullah, mpaka watakaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, naomba tu kwa kuwa muda hautoshi tuishie kuangazia ili jina moja la Qur'ani, lakini yapo majina mbalimbali hususan 18 ambayo tutaangazia katika kipindi kitakachofuata. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.